Rahmani Rahim. Ukumbusho baada ya habari. Tumeuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu 1444 Hijiria, sawa na mwaka 2023 Miladia. Bila shaka tumejiandaa wote kufanya ibada na kuitimiza nguzo hii inayomhusu na kumlazimu kila Muislamu aliye na akili timamu. Nguzo hii inapotekelezwa pamoja na zile nne nyingine, humkamilishia muumini Uislamu wake, hususan taratibu na sheria zake zinapofuatwa kisawasawa. Mwezi huu ndio ulioshushwa Qur'an, kitabu cha mwongozo kwetu kilichokuja kutubainishia njia ya kufikia uongofu. Mwezi huu ndio ambao humjenga mtu cha Mungu wake, kwani hutokeza mengi yaliyofanyiwa usiri yasitekelezwe kwa pumbao za kidunia, lakini humkumbusha na kumtia kwenye taa ya Mwenyezi Mungu hata yule aliyembishi baada ya kuamini. Ni mwezi huu unaompa sura Muislamu aliyepewa ukwasi na ajikumbushe kwa nini yeye kapewa na kwa nini wengine wakanyimwa. Ni mwezi huu ndio ambao Muislamu ataitazama afya yake na atatafakari waliolala vitandani muda mrefu na mfupi majumbani, hospitali, na kwa nini kapata siha yeye. Ni mwezi huu ambao hamaki na hasira hurudi nyuma kwa mwenye nazo na akahofu kuharibu saumu yake tofauti na mazoea aliyojikubalisha kuwa nayo. Ni mengi tu ya kujifunza kwa mwezi huu. Kwa mpenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia baadhi yetu kudiriki na tuseme alhamdulillah. Na kwa mapenzi haya haya katuwepesishia wale wenye dharura za maradhi au wasafiri. Tusikose bamvua hili linalowajia waja mwaka mara moja, akataka taka tuponapo au kukamilisha safari zetu, basi tuilipe siku iliyotupitia. Kwa ukarimu wake Mola pia akatupa nafasi ya wale wagonjwa wasioweza kufunga au wazee sana wakifunga wataathirika kihali, basi walipe fidia kwa kutoa chakula kwa mfungaji ili muhusika huyu afaidike naye na fadhila za mwezi huu. Haya ni mapenzi makubwa kutoka kwa Allah. Laiti tungelijua sote na tukaipokea nguzo hii kwa unyenyekevu. Ama jambo moja adhimu sana mimi na wewe Muislamu mwenzangu ni kujipangia hasa utaratibu ndani ya siku hizi 30 au pungufu 29 ni tunafanya ndani ya saa 24 za siku. Ni bahati kuwahi mwezi huu, ni bahati ukiwa na afya, na ni bahati unapoupata wakati wenyewe. Hebu na tujigawe basi, ikiwa umeshaamka alfajiri umepanga kuwahi rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri iliyo bora kuliko dunia na vilivyomo. Pili, umepanga kusoma walau juzuu moja Qur'an. Je, kama unakimbilia kibaruani ukipata muda kidogo utaweza kuwahisha lau upate sunna ya dhuha? Je, utaitafuta riski halali ili ifikapo magharibi ule chumo la halali? Je, unaikumbuka sala ya dhuhuri jamaa na alasiri? Umalizapo kuswali unajiunga na darasa yoyote kuongoza taaluma yako, iwe tafsiri ya Qur'ani au sheria za saumu na kadhalika. Ukiwa na wasaa japo mdogo unakwenda kuangalia wagonjwa hospitali au nyumbani. Magharibi kama una familia unakaa na familia yako baada ya sala na kufutari pamoja. Je, umeandaa alau kisahani cha kaimati au haba ya tende kumlisha aliyefunga upate fadhila kubwa? Je, baada ya hapo unakwenda kusali sala ya Isha na pia sunna tarawih. Utajipumzisha na utakuwa tayari pia kuamka usiku na kusali tahajjud na witri pia. Unamdhukuru Allah sana badala ya kuzungumza maneno ya upuuzi. Unafanya istighfari kwa wingi ukikumbukia mapungufu yaliyotokezea miezi 11 iliyopita. Unawatakia dua na kuombea maiti wako na wa Waislamu wengine. Unamsalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, unakula daku kwa kuchelewesha? Kwa nini tunaulizana haya? Ni kusaidiana kujipangia utaratibu wetu wa saa 24 kila siku ya mwezi huu mtukufu. Ewe usikiaye haya, je, kinyume cha haya ni kujipanga kweli? Swala zote zikupite jamaa, ama huswali kabisa na unasema umefunga, yaani huku na asi kwa kutosali na huku unashinda njaa. Je, kweli unauthamini wakati wako ndani ya Ramadhani kwa kujiandaa na mechi za ligi maalum ndani ya mwezi wenyewe, mwandaaji na timu zote, wakati miezi 11 mlikuwa na hayo? Je, wacheza karata, dhumna, keram na wabao na michezo mingine, tunajielewa tunapoteza fadhila kiasi gani? Upotezaye wakati wa kwenda kulala tu chini ya mvinje usubiri magharibi, na yule aliyekamata simu na kuangalia filamu au misalsala ya picha za kipuuzi, kweli kaipokea Ramadhani na anaifanyia kazi? Wallahi, Ramadhani si kifungo, ni fursa adhimu. Laiti tungejua, basi tungelijipinda kikweli kweli. Hebu basi jibadilishe ewe Muislamu.
Huenda baada ya mwezi huu mmoja utauona mzito ukaibuka mcha Mungu na ukajuta kwa nini usingeendelea muda wote wa umri wako. Tujaribu kubadilika, tuwafunze watoto wetu mapema. Funga si kwa kuonyesha watu, bali funga ukitaraji radhi za Allah. Usihame mji wako kwamba utaonekana na waumini wenzio, kwa hiyo unakwenda mafichoni kula na kunywa mchana wa Ramadhani. Kumbuka Allah kavizunguka vyote, hakumpiti kusinzia wala kusahau. Anatuona hadi kujua idadi ya nyoya za kiwiliwili cha kila mtu. Anasikia mshindo wa jani la mkunazi linapoanguka, lakini humnusuru hata mbu na kofi lako kubwa ulilojipiga mwenyewe na usimpate ila kwa kutaka kwake. Basi tumia vyema muda wako ndani ya Ramadhani, utafaidika sana. Je, tuliotajana na hayo maandalizi yetu tumeelewana? Walioelewa utawajua, wasioelewa utawaona. Huo ni ukumbusho baada ya habari.